Kibamba oye! Wagombea 44 oye! Tutashinda. Mama Samia oye! Sasa mi kazi yangu ni moja tu, ni kuwaletea hapa CPA Amos Makala, mwenezi wetu wa taifa, mlezi wetu mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nataka tumpe salamu tu Mama Samia ili niwaletee mlezi. Mama Samia, sauti haitoshi, mlezi hajasikia. Mama Samia, Mama Samia, Mama Samia, wenye viti wetu 44, mitano nao mitano, hapana mashaka. Wanamaliza wale wanaomaliza wanamaliza, wapya wanaanza upya, si ndio hivyo? Wenye viti wetu, wenye viti wetu. Haya,
Kibamba oye! Ubungo oye! Naomba tuko live. Taka Dr. Samia Suluhu Hassan awaone. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Nchimbi oye! Wagombea wetu oye! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, kakaangu Abbas Mtemvu, katibu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kupitia mkoa wa Dar es Salaam, Comrade Juma Gaddafi, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, mwenyekiti wetu mwenyeji Mzee Mbowe na kamati yako ya siasa ya wilaya, waheshimiwa sana madiwani wetu, mbunge mwenyeji ndugu yangu Mtemvu, mbunge wa Kibamba, viongozi wa dini mlioko hapa, viongozi wa chama ngazi mbalimbali mlioko hapa, nimemwona na kamisa wetu naye alikuwa katika kupita pita ameshiriki hapa, na wananchi wote kwa ujumla, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimefurahi kuja Kibamba katika wilaya ya Ubungo kushirikiana nanyi katika kampeni za kunadi wagombea wetu katika serikali za mitaa. Mimi sikutarajia kuwa na mkutano mkubwa katika masaa kama haya katika jimbo la Kibamba. Nilidhani kutakuwa na mkutano mdogo, nije niwape salamu, baadaye jioni tuna mkutano mwingine mkubwa jimbo la Kawe.
Lakini wilaya ya Ubungo ni kawaida yenu, ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Kwa mkusanyiko huu na kwa muda huu, napata matumaini kwamba wilaya ya Ubungo na katika jimbo la Kibamba lenye mitaa 44 CCM itaibuka kidedea. Leo ni siku ya 4. Tulifanya uzinduzi kule Temeke tarehe 20. Tarehe 21 nikaenda Kigamboni. Tarehe 22 nikawa Segerea. Leo niko hapa. Popote tunapoenda mikutano yetu ni mikubwa, ni mizuri. CCM oye! Na mimi nashiriki katika kampeni za mkoa wa Dar es Salaam nikiwa na nafasi mbili. Moja, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa kamati kuu. La pili, nashiriki kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo niko Dar es Salaam na mimi sitaki kuacha goli wazi mpaka kieleweke. Siku 7 nipo katika mkoa wa Dar es Salaam. Taarifa tunazozipokea toka wajumbe wa kamati kuu na halmashauri kuu tuliowatuma kwenda kufanya uzinduzi kwa kila mkoa, taarifa nilizonazo mpaka nafika hapa, kampeni za CCM zinaendelea vizuri, lakini uzinduzi na kampeni zinazoendelea, maelfu ya wapinzani wanarejea Chama cha Mapinduzi. Na katika mikutano hiyo inayoendelea, wapo pia wagombea wa vyama vingine ambao tayari na wenyewe wanataka kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kampeni zetu nchi nzima zinaendelea vizuri na tumepanga kuzifunga tena kwa kishindo kama tulivyozindua. Kwa hiyo hatuna mzaha, hatucheki na mtu katika kushika dola, na niwaombe na nyie mchangamke. Tunataka ushindi wa heshima wa kishindo. CCM oye! Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuwapongeza wana Kibamba, wana Ubungo na Dar es Salaam kwamba nyie katika zoezi la uandikishaji ni mkoa uliotajwa kuwa na kiwango kikubwa cha uandikishaji, 96% ni kiwango kikubwa sana. Na niwaombe itakapofika tarehe 27 kama tulivyojiandikisha, tukapige kura kwa wingi kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu, uchaguzi huu ni muhimu sana, ni muhimu, na Chama cha Mapinduzi Kinachukulia uchaguzi huu kwa umuhimu wake. Kwanza, lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Hakuna chama kilichoanzishwa ambacho kitafanya kazi ya kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Chama cha siasa, kazi ya kwanza na lengo la kwanza ni kushika dola. Swala la kwenda peponi na mbinguni tunawaachia viongozi wa dini, lakini unapoambiwa chama cha siasa lengo la kwanza ni kushika. Sasa CCM ili ishike dola kwa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, la kwanza lazima ushinde serikali za mitaa, la pili lazima ushinde uchaguzi mkuu. Na ndio maana katika uteuzi wa wagombea CCM haikuacha nafasi yoyote, imeweka wagombea wake kwa 100%. Hakuna mtaa umeachwa, hakuna kitongoji kimeachwa, hakuna kijiji kimeachwa. CCM kwa kutambua hilo, kwa malengo yake, tumeweka wagombea kwa 100%. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkapata picha kwamba CCM imesimamisha wagombea sehemu zote, wenzetu hawa hawakusimamisha baadhi ya maeneo. Naomba maeneo ambayo hawajasimamisha wagombea, kampeni ziendelee kama kawaida, kwa sababu kutakuwa na kura za ndio au hapana. Na wenyewe mkakati wao ni kwamba maeneo ambayo CCM wako peke yao wameahidi kufanya kampeni ya kuhakikisha wagombea wa CCM wanapata hapana. Nikasema waongo, ubavu huo hawana. Kama ulishindwa ushawishi wa kupata wagombea ukawaweka, unapataje nguvu ya ushawishi umpatie kura za hapana mgombea wa Chama cha Mapinduzi? Uchaguzi huu tunaenda kuwachagua watu ambao tutaishi nao na maisha ya kila siku tuko nao. Wenye viti wa mitaa ni watu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Uongo kweli? Tunapohitaji barua za dhamana, anayetoa barua hizo si serikali ya mtaa? Tunapotaka kujenga darasa au zahanati, anayeonyesha ardhi si serikali ya mtaa? Tunapohitaji barua ya utambulisho, iwe benki au taasisi yoyote, barua zinatoka serikali za mitaa. Kwa hiyo hawa viongozi ni watu muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku, ni watu muhimu sana kwa maendeleo yanayoanzia katika mitaa yetu. Kwa hiyo uchaguzi huu ni muhimu sana kwa sababu mafanikio yote aliyekuwa anaeleza mbunge wetu Mtemvu katika jimbo la Kibamba yamesababishwa na ushirikiano ya wenyeviti wa mitaa, madiwani wetu, mbunge na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akileta fedha, akazileta fedha za madarasa, akazileta fedha kwa ajili ya miradi, kila mradi una mtaa wake. Kwa hiyo uwepo wa wenyeviti wa mitaa ni chachu ya maendeleo katika maeneo yetu. Kwa hiyo mnaweza mkapima umuhimu huo.
Kwa hiyo kwa kulielewa hilo, ndio maana CCM tunaona umuhimu wa ushiriki na kushinda uchaguzi kwa kishindo ili kuhakikisha kwamba maendeleo tuliyoyapata, mafanikio tuliyoyapata tunaendeleza kwa wananchi wetu. Ndugu zangu, umuhimu mwingine, wenyeviti hawa wa mitaa ni watu muhimu kwa ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Hawa ndio wenyeviti wa kamati ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu. Uongo kweli? Lakini nilipoamua kuwaita wenyeviti 564 wa mkoa wa Dar es Salaam washirikiane na vyombo vya dola, Panya Road ilitoweka. Kwa hiyo ni muhimu uwepo wa viongozi hawa katika maeneo yetu. Kwa hiyo niwaombe kwa umuhimu huo tusifanye mzaha. Watakuja watu kuwaadaa, kuwadanganya kwamba tunaomba mtuchagulie mtu fulani, watampa majukumu mengi, wanawadanganya. Nataka niwahakikishie wagombea walioletwa na Chama cha Mapinduzi kwanza ni watu safi, wamefundwa na wako tayari kushirikiana na wananchi kuwaletea maendeleo. Msihangaike na watu ambao hata uteuzi wao hawajulikani wametolewa wapi, hawana sifa yoyote. Mliwahi kusikia utaratibu wa namna wagombea wao wanavyopatikana? Na imani kwamba mmenielewa kwamba ikifika tarehe 27 tujitokeze kwa wingi tukapige kura za ndio kwa wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi. Chagua mwenyekiti wako wa mtaa, mpe nguvu kwa kuchagua wajumbe watakaompa nguvu mwenyekiti huyu. Msichanganye mkachanganya magunzi na mahindi. Mahindi yanajulikana, magunzi yana. Mtu atahitaji barua asubuhi ya kwenda mahakamani, lazima uwae asubuhi kumpa barua hiyo. Mtu atahitaji barua ya utambulisho, hatutaki akose mkopo au fursa yoyote, nenda kampe barua hiyo. CCM oye! Wananchi wana imani kubwa, na nyie naamini mtabeba taswira ya Chama cha Mapinduzi ya kuwatumikia wananchi. Mmeomba kazi ngumu, mmeomba kazi ya lawama, jambo lolote mtaletewa nyinyi. Tuna uhakika mmeandaliwa, na mara mtakapopewa ushindi wa kishindo na mkaapa, nendeni mkafanye kazi kwa kasi kubwa. Mtakaposhinda, madiwani wanawategemea nyinyi, wabunge wanawategemea nyinyi, Mheshimiwa Rais anawategemea nyinyi, kwa sababu nyinyi ni watu muhimu na kiungo muhimu sana katika mafanikio na maendeleo tunayohitaji. Ukimuuliza meya, anajua fedha zilizotengwa kwa ajili ya 10% kama askari wa miavuli kwenda kufanya kazi za kuwaletea maendeleo wananchi wetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, mimi napita katika majimbo 10, naeleza, nafanya kampeni, lakini haitoshi. Jeuri ya chama chetu. Kwa hiyo niwaombe mabalozi na viongozi wengine wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote, baada ya mimi kuondoka, kampeni ya nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka, ziende kusaidia kupata kura kwa wagombea wa Chama cha Mapinduzi.
Wilaya watapita, kata watapita, lakini tunategemea mabalozi wetu, tunategemea kamati za kampeni katika tawi, kata zote kwa pamoja tusake kura kwa ajili ya wagombea wetu. Nyerere ya Ubungo yenye mitaa 60 inakwenda Chama cha Mapinduzi. Naona Kibamba yenye mitaa 44 inakwenda Chama cha Mapinduzi. Wangapi wako tayari kulinda ahadi hiyo na imani hiyo ya kukisaidia na kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi tarehe 27? Naomba mikono juu na kamera anachukua kwamba Dar es Salaam itakuwa ya kijani yote. Wote tunyoshe mikono. Tunazima zote, tunawasha. Dar es Salaam tunazima zote, tunawasha. CCM